Wananchi waliokuwa wanakabiliwa na upungufu wa chakula kwa muda mrefu katika kata ya Chitete wilaya ya Mbozi mkoani Mbeya wameanza kunufaika na mradi wa uhakika wa chakula baada ya kaya zaidi ya 3900 kuongeza uzalishaji baada ya kupewa mafunzo ya uzalishaji kupitia mashamba darasa. Kutoka Mbozi, mwandishi wetu Dani Tweve anaripoti.
Wakati wa uzinduzi wa mradi wa uhakika wa chakula unaoendeshwa na shirika la IDP Mbozi, baadhi ya wakulima wa kata hiyo wamesema kwa muda mrefu wananchi wa bonde hilo lilipofika Disemba walikuwa wakikabiliwa na njaa kutokana na kuzalisha chakula kidogo kwa kukosa utaalamu.
Kwa sababu kile kipindi cha kwanza tulikuwa tunamwaga tu, hatukuwa na utaalamu wote wa kupanda au kutumia mbegu zozote. Lakini kwa sasa hivi napanda kwa kutumia mistari, hata palizi yake inakuwa ni nzuri kuliko ile ya zamani tuliyokuwa tunamwaga tu. Kwa sasa hivi nimeanza kutumia mbolea ya samadi.
Kwanza tumeona kwamba kupanda kitaalamu kwa kutumia mbolea, tumeona kwamba kuna kunufaika zaidi, uzalishaji unakuwa ni mwingi zaidi kuliko kupanda kwa kienyeji. Nataka wataalamu wa ugani watufanyie kwamba kwa kuwa wamesema kwamba wataweka semina kwa ajili ya kuhamasisha watu wajue namna vipimo vya ekari pamoja na ujazaji wa kimagunia, kwamba lazima watu wajue ili tuende na wakati jinsi wanavyotuelekeza.
Naye mkurugenzi wa shirika la IDP Mbozi Bwana Victor Elenshao amesema lengo kuu la mradi huo wa miaka miwili ambao unatarajiwa kugharimu zaidi ya shilingi milioni 300 ni kuiwezesha jamii kuwa na uhakika wa chakula kwa wananchi wa vijiji 7 vya kata hiyo ifikapo mwishoni mwa mwaka 2012, ambao watawezeshwa mbinu za uzalishaji wa kitaalamu, upangaji wa bajeti ya chakula kwa mwaka na uhifadhi wa mazao. Akizindua mradi huo, afisa kilimo wa mkoa Bwana Nyasebwa Enoch amesema wananchi wengi hasa maeneo ya vijijini wanakabiliwa na changamoto kubwa ya kutojua mahitaji ya chakula katika ngazi ya kaya na kuwaomba viongozi wa serikali wa vijiji na kata kuwaelimisha wananchi ili kupunguza tatizo hilo.
Ili kufikia lengo hilo, ifikapo mwaka 2012 mradi unatarajia matokeo yafuatayo: mbinu za kuhifadhi mazao zimeboreshwa. Walau 90% ya walengwa wanatumia mbinu bora za kuhifadhi mazao.
Sasa hii ziada tusijifariji tukaona kwamba tuna chakula, kwa sababu bado kuna changamoto moja kubwa ambayo naomba nieleze na hata mradi unavyoendelea muweze kuizingatia. Katika tunavyosema uhakika wa chakula na usalama wa chakula, cha kwanza kabisa lazima tutambue mahitaji ya chakula kwenye ngazi ya kaya.
Dan Tweve, ITV, Mbozi.
Serikali imesema 50% ya Watanzania wanakabiliwa na janga la njaa kutokana na chakula kilichotarajiwa kuzalishwa mwaka huu kuharibika vibaya na ukame ulioyakumba maeneo mbalimbali hapa nchini, hali inayohatarisha maisha ya wananchi wenye kupata kipato kidogo mijini na vijijini kwa kula mlo mmoja kwa kutwa. Mwandishi wetu Cosmas Makongo anaripoti kutoka Mwanza.
Kutokana na ukame na magonjwa yasiyofahamika yanayozuru mimea, serikali imepiga marufuku biashara ya mazao kusafirishwa nje ya nchi na badala yake wafanyabiashara wanatakiwa kuleta chakula kwa wingi hapa nchini ili kunusuru maisha ya wananchi wasizulike. Hayo yamebainishwa na naibu waziri ofisi ya waziri mkuu, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI, Mheshimiwa Aggrey Mwanri, wakati akizungumza katika ibada takatifu ya shukrani kwa viongozi wa nchi iliyoandaliwa na Kanisa Katoliki Jimbo Kuu la Mwanza na kuhusisha baadhi ya mawaziri, wanasiasa, maaskofu, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, mapadri, wachungaji na waumini wa makanisa ya Kikristo kutoka mikoa ya kanda ya Ziwa.
Kuna tatizo la chakula, mmesikia taarifa ya mkuu wa wilaya. Ninawaomba msimame imara na viongozi wetu wa dini mtusaidie kuwaeleza wananchi wajue kwamba ni hatari kutumia chakula vibaya. Na nawaomba sana mtusaidie. Hali ya hewa si nzuri katika nchi nzima, mpaka sasa hivi kuna dalili za ukame. Okay, tunamshukuru Mungu hali hii ni nzuri, lakini hata kama mvua zitanyesha, tuna hakika kwamba tutakuwa na matatizo kwa sababu karibu 50% ya chakula kitakuwa kimepotea.
Awali akifafanua Injili takatifu katika ibada hiyo, Askofu Mkuu Kanisa Katoliki Jimbo la Shinyanga, Mhashamu Baba Askofu Alois Balina na mkuu wa mkoa wa Mwanza Bwana Abbas Kandolo Wamewataka wananchi kudumisha amani na utulivu ili kumwenzi muasisi wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Misa hii iwe pia kuiombea nchi yetu iwe na amani, na sisi tuwe na amani, na amani ya kweli inatoka kwa Mungu. Tuwe na upole ili tuweze kuwajali wenzetu. Tunahitaji kuwa na upole. Tuwe watu wa huruma, kwa sababu huruma inazaa matendo mema, matunda ambayo hayana ubaguzi.
Rai yangu kwenu ndugu zanguni, wanamwanza wenzangu, tuendelee kudumisha amani hii tulionayo. Ni nguzo muhimu sana katika kujenga uchumi wetu. Ni nguzo muhimu sana katika kutafuta maendeleo yetu kwa manufaa yetu sisi wenyewe tulio leo na watoto wetu na wajukuu zetu na vizazi vijavyo.
Nchi yetu, Tanzania yetu, yenye amani nyingi isiyo na tabu. Pia twasema tutalinda nchi Tanzania.
Nikiripoti kutoka mkoa wa Mwanza, Cosmas Makongo wa ITV.